Watu wa Yesu wanavyomtumikia Mungu. Sema amina. Twende haraka, Mary Komba anapanda madhabahuni. Pigia Yesu makofi mazuri mazuri mazuri. Kama nilivyosema, endelea kujiandaa Joel, endelea kujiandaa Juliet, endelea kujiandaa Jafet, tuendelee. Asante. Dakika chache sana.
Amina. Haleluya. Haleluya makutano. Yes, na naitwa Mary Komba, ni mama mchungaji kutoka TAG pale Feri. Haleluya. Amina, napenda kukuletea wimbo unaosema moyo wangu unamtukuza Bwana kwa sababu yeye amenitoa mbali. Haleluya. Wapi studio? Ukimpokea Yesu hakika atakuweka mahali salama. Haleluya. Amina, karibu studio. Yes. Kuna wa kufanana naye. Anaweza. Hakuna wa kufanana. Amen. Karibu studio. Yes, hallelujah. Saidia makofi ya juu.
Moyo wangu wamsifu Bwana, moyo wangu wamsifu Bwana, moyo wangu wamshangilia kwa matendo yake. Moyo wangu wamsifu Bwana, moyo wangu wamsifu Bwana, moyo wangu wamshangilia kwa matendo yake. Moyo wangu wamsifu Bwana, moyo wangu wamsifu Bwana, moyo wangu wamshangilia kwa matendo yake. Moyo wangu wamsifu Bwana, moyo wangu wamsifu Bwana, moyo wangu wamshangilia kwa matendo yake. Amenikumbuka Yesu, amenisaidia mimi niliyekuwa nimesahaulika. Amenikumbuka Yesu, amenisaidia mimi niliyekuwa nimesahaulika. Katikati ya machozi Bwana amenifanyia furaha, katikati ya aibu Bwana amenifanyia heshima. Niimbeje, niimbeje kuonyesha furaha yangu kwake. Niimbeje, niimbeje kuonyesha furaha yangu kwake. Moyo wangu wamsifu Bwana, moyo wangu wamsifu Bwana, moyo wangu wamshangilia kwa matendo yake. Moyo wangu wamsifu Bwana, moyo wangu wamsifu Bwana, moyo wangu wamshangilia kwa matendo yake. Moyo wangu wamsifu Bwana, moyo wangu wamsifu Bwana, moyo wangu wamshangilia kwa matendo yake. Moyo wangu wamsifu Bwana, moyo wangu wamsifu Bwana, moyo wangu wamshangilia kwa matendo yake. Amefanya njia pasipo na njia Bwana, amefanya mlango pasipo na mlango Bwana, amefanya njia pasipo na njia Bwana, amefanya mlango pasipo na mlango Bwana.
Hey!
Farasi nampanda farasi,
Huyo farasi What?
Yesu makofi ya juu namna hiyo. Safi sana mama mchungaji. Woo! Ha! Jembe la Yesu hilo. Pigia Yesu makofi mazuri. Naam, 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 naam. Kabinti tulia namna hiyo, alafu unakuja unapata lipasta la ajabu linalomtumikia Mungu. Silaha hiyo. Pigia Yesu makofi wewe. Amen, amen. Lakini ni kwa kwamba Srom wapande, ngoja kwanza wapande Pallangyo family kutoka pale Arusha, itakuwa baraka sana. Amina. Kwa hiyo Srom, naomba mnivumilie kidogo, na wale ambao niliwataja naomba pia mnivumilie kidogo, ili kwamba tuweze kupanda tuimbe pamoja na ndugu zetu hawa, tuimbe pamoja na ndugu zetu kutoka Arusha. Jamani, nisikie mkutano. Amina. Bado, bado, bado. Yaani hicho kiti achana nacho, hicho kiti achana nacho, hicho. Hicho kiti achana nacho. Yaani ikiwezekana simama juu, tukuze Mungu. Upo hapa leo kwa ajili ya shangwe ya siku ya mwisho. Umetoka kwenye ibada una upako wa kutosha, na hapo unaongezewa upako wa kutosha. Hey, pigia Yesu makofi mazuri. Hao wanakuja. Hebu piga sema Yesu, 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 Yesu. Yeah. Asante sana. Ndugu zetu kutoka kule Arusha wamekuja kwa ajili ya mkutano huu tu. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa wewe. Asante. Basi wacha tuwape kijiti ili waendelee na kumtumikia Mungu katika njia ya uimbaji. Karibu baba.
Haleluya. Weka mifupa mikavu. Wangapi wana furaha? Wangapi wana furaha? Ngoja Ima wasalimie kwanza.
Haleluya. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mungu ni mwema. Kwa wasionifahamu, naitwa Emmanuel Pallangyo, ambao amekuja leo au jana. Nimeokoka, nampenda Yesu.
Yesu na kutabiria majira kama haya uzae upakate.
Mifupa mikavu tuitabirie kwa jina la Yesu ipate uhai.
kwa jina la Yesu, Mifupa mikavu,
mifupa mikavu tuitabirie kwa jina la Yesu ipate uhai.
kwa jina la Yesu,
Shangilia, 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 shangilia. Twende.
Huenda vyeti vyako vimekuwa mifupa, unaomba kazi lakini hupati. Kwa jina la Yesu na vitabiria ofisi zifunguke kwa ajili yako. Pengine duka lako limekuwa mfupa, wenzio wanauza, wewe ni hasara. Kwa jina la Yesu nalitabiria upate wateja, uuze kwa wingi.
Mifupa mikavu tuitabirie kwa jina la Yesu ipate uhai.
tuitabirie, kwa jina la Yesu, Mifupa mikavu, tuitabirie, kwa jina la Yesu,
mifupa mikavu tuitabirie kwa jina la Yesu ipate uhai.
Nabii Ezekieli kaonyeshwa bonde limejaa mifupa iliyokauka. Mungu akamwambia aitabirie iwe watu hai, likawa jeshi kubwa. Kuna ndugu zetu wako hai kimwili, lakini kiroho wameshakauka. Leo tuwaombee na tuwatabirie wawe hai tena, watoke bondeni.
Mifupa mikavu, tuitabirie, kwa jina la Yesu, ipate uhai.
mifupa mikavu tuitabirie kwa jina la Yesu Mifupa mikavu, mifupa mikavu tuitabirie kwa jina la Yesu
mifupa mikavu, tuitabirie, kwa jina la Yesu, ipate uhai.
Haya, mikono juu. Twende.
Walikuwa baraka katika kanisa. Kwa jina la Yesu tuwatabirie, wawe hai tena, watoke bondeni. Wamekuwa silaha ya mwovu shetani, anawatumia kuvuruga kanisa. Tuwatabirie wawe hai tena, watoke bondeni, watumike kwa Yesu.
Mifupa mikavu, tuitabirie, kwa jina la Yesu, ipate uhai.
Mifupa mikavu tuitabirie kwa jina la Yesu Mifupa mikavu, mifupa mikavu tuitabirie kwa jina la Yesu Mifupa mikavu, mifupa mikavu tuitabirie kwa jina la Yesu Mifupa mikavu, mifupa mikavu tuitabirie kwa jina la Yesu
Mifupa mikavu, tuitabirie, kwa jina la Yesu, ipate uhai. Mifupa mikavu, tuitabirie, kwa jina la Yesu, ipate uhai. Mifupa mikavu, tuitabirie, kwa jina la Yesu, ipate uhai.
Jamani, nisaidie makofi mazuri kwa Yesu aliye hai. Piga tena ya Yesu pale juu, pa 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 pa. Hebu imba pale chini, Yesu, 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 Yesu. Jamani, tuitabirie tusiitabirie? Simama hapo hapo, simama hapo hapo. Kama unataka tuitabirie, simama hapo hapo. Simama hapo hapo. Wakati huo nimkaribishe mchungaji wangu Filipo aje aiombee sadaka yako. Wakati Strom mnapanda kwa wimbo ule mfupi kabisa, ili kwamba wakati tunatoa matoleo yetu Strom watakuwa wanaimba hapa. Asante sana Zakayo, mifupa mikavu. Tuitabirie huyu mzee huyu bwana kutoka Arusha kule. Anipa raha sana. Asante, karibu baba.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante. Wakati mwingine tena watoto wako tunaenda kutoa sadaka. Mbariki kila mmoja anaenda kutenda hayo. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru. Amen.
Asante baba kutoka Tabora, yupo kwa ajili ya mkutano huu pia. Karibuni Strom kwa wimbo mfupi kabisa, na wakati huo tunatoa matoleo kwa dakika chache sana kabla ya mhubiri kupanda katika madhabahu. Karibu, karibu, karibu. Studio, tupe wimbo. Jamani, kwa Yesu kuna ripa, si ndio? Leo ni siku ya mwisho, lakini kesho tunaanza pale kanisani. Kwa hiyo haujachelewa bado, hakuna cha kupoteza. Asante. Twende. Wakati huo unamtolea Mungu pale chini. Mtolee Mungu kwa uaminifu. Mtolee Mungu kwa uaminifu. Kamata sadaka yako, mtolee Mungu kwa uaminifu. Mtolee Mungu kwa uaminifu, na Bwana ataibariki kazi ya mikono yako.
Kama toka mashariki ya mbali, walipoiona hiyo nyota, walifika huko Yerusalemu, kuuliza alipozaliwa Bwana.
Kule nyuma kabisa, nenda kule nyuma kabisa kule. Mtu wa chombo, nenda kule nyuma kabisa kule.
Akawaambia wala msiogope, nawaletea habari njema. Kama toka mashariki ya mbali, walipoiona hiyo nyota,
Watoto wa nyumbani hao kwa mchungaji Kaganga.
huko Yerusalemu, alipozaliwa Bwana. Wachungaji nao huko mabondeni, malaika aliwatokea, akawaambia wala msiogope, nawaletea habari njema.
Kuna wale ambao tulipokea bahasha. Kwa hiyo anapopita huyo mtu mwenye chombo, weka kabisa na bahasha yako humo. Weka kabisa na bahasha yako humo. Alafu mpako mafuta wa Bwana atakapokuja ataibariki hiyo sadaka yako, na utakuwa umefanya kazi nzuri ya kuipeleka injili ya Bwana.
Mjini mwa Daudi, mjini mwa
Weka na bahasha yako humo. Yaani hata uko kule nyuma kabisa unaangalia mpira, wewe toa sadaka, kazi ya Bwana itaenda.
Ni Mwokozi. Sasa ondokeni. Nendeni kwenye hori la ng'ombe. Mtamwona mwana, mtamwona mwana. Amevikwa kitoto. Mjini mwa Daudi, mjini mwa Daudi. Amezaliwa mwana.
Mazuri kwa Yesu aliye hai. Hao ndio Siloam Bwana. Kesho anaanza kuimba ndani kule kanisani mapema kabisa. Semina neno la Mungu linaendelea pale, kwa hiyo usikose hiyo.
Unayeteseka na magonjwa, umekata tamaa, aliyezaliwa ni daktari wako. Unayeteswa na dhambi, umeshindwa kuziacha, aliyezaliwa ni Mwokozi wako. Maisha yako ni magumu, malengo yako hayatimii, aliyezaliwa kwake yawezekana. Changamoto kwenye ndoa, kuoa au kuolewa, aliyezaliwa ni mshauri mwema. Unayeteseka na magonjwa, umekata tamaa, aliyezaliwa ni daktari wako.
Ndio.
Unayeteswa na dhambi, umeshindwa kuziacha, aliyezaliwa ni Mwokozi wako.
Ehe. Ehe.
Maisha yako ni magumu, malengo yako hayatimii, aliyezaliwa kwake yawezekana.
Ehe. Ndio.
Changamoto kwenye ndoa, kuoa au kuolewa, aliyezaliwa ni mshauri mwema.
Twende.
Bethlehemu ilijawa na furaha, dunia yote walishangilia, hata na sisi tunayo furaha.
Aha. Narudia tena wakati tunaendelea, kama ulikuja na bahasha zile ambazo tulipokea katika mkutano huu, wale ambao walikuwa wanatembeza vikapu, kikapu cha sadaka kilipofika, basi hiyo bahasha irejeshe hapo, itakuwa vizuri sana.
Aliyezaliwa ndiye mkombozi. Bethlehemu ilijawa na furaha, dunia yote walishangilia, oh, hata na sisi tunayo furaha. Aliyezaliwa ndiye mkombozi, tuimbe furaha.
Inua mikono na tunaona. Haya, juu na mbele wote, chini, ehe, juu, ehe, chini, ehe, juu. Furaha, makofi mazuri kwa Yesu aliye hai. Mtaumalizia kesho ndani pale. Huu wimbo haujaisha bado na haishi mpaka Yesu arudi. Sema amina. Asante sana. Basi tusipoteze wakati. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Usikae mbali, sogea sogea karibu sasa. Tunaenda kulisikia neno la Mungu. Naomba nimkaribishe Mchungaji Filipo kutoka Tabora ili kwamba tuletee mhubiri wetu wa siku hii ya leo. Makofi na vigeregere kwa Yesu aliye hai. Waliokombolewa wanasema Yesu, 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 Yesu. Sema amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu punga mkono namna hii. Amen. Alafu upeleke kwa jirani yako, mshike hivi. Mwambie, je, una amani? Haleluya. Akasemaje? Tangazo ni hili. Wiki hii tumekuwepo hapa, lakini asubuhi tumekuwa tukiwa ndani na tumeona Yesu akitenda mambo makubwa kwa watu wengi. Sasa tunaongeza spidi tena kuanzia kesho saa 10. Kesho saa 10 mpaka Jumapili moto unawaka pale ndani, na nitakuwepo mwenyewe mpaka Jumapili. Nimeahirisha kusafiri, bado nina ugomvi na wachawi wa eneo hili. Haleluya! Mpaka kieleweke. Kwa hiyo watu wote wale ambao walikuwepo hapa, wale ambao wameombewa na wengine wote, mjikusanye wote, tunahamia kanisani. Kwaya zote zitakuwemo humo na waimbaji wengine wapo, rafiki zangu wa Dar es Salaam wamesema wanakuja, watakuwepo kwenye hiyo semina. Kwa hiyo tunaendelea, usione umechelewa, tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muda mzuri sasa tunaenda kusikiliza neno la Mungu tena kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nami nimlete pastor. Pastor yuko wapi?
Karibu baba, karibu baba, karibu mhubiri wetu. Tunapeana zamu, ananipumzisha kidogo ili mimi niwemo ndani vizuri. Kwa hiyo tunapeana zamu, wala usishangae. Hebu niombe kwa ajili yake, alafu tuendelee. Bwana Yesu ubarikiwe sana. Asante kwa ajili ya mtumishi wako anaenda kusimama tena jioni ya leo kwa ajili ya neno lako la uzima. Sio maneno yake, ni maneno yako. Wapo watu hapa wamekaa wanahitaji kukusikiliza wewe. Yesu, mtumie sasa ili watu wasikie maneno yako. Wapo wagonjwa hapa, wapo wenye shida mbalimbali, unahitajika kuwaponya. Yesu uonekane. Asante kwa mafuta mazuri uliompaka mtumishi wako, nami namwacha mikononi mwako tayari kwa wewe kumtumia, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Karibu sana baba.
Hello? Mtengenezee sauti, haiko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku yetu ya 8, tunamaliza mkutano wetu. Jina langu naitwa January Kaganga, mchungaji wa kanisa la TAG hapa Tuamoyo. Kanisa ambalo limekuwa na historia ngumu kuliko makanisa yote hapa Kigamboni na inawezekana hata Dar es Salaam. Ni kanisa pekee ambalo lilichukiwa kupita kiasi. Ni kanisa pekee ambalo limepigwa vita na kufanyiwa mabaya kuliko makanisa yote. Nakumbuka wakati nimeanza kazi ya Mungu pale Machava kwa mafundi baskeli, mwezi mmoja tu mwenye nyumba akanifukuza. Akasema ya kwamba dini yake inasema ya kwamba hairuhusu kumpangisha mlokole. Mlokole akafukuzwa. Nikachukuliwa na Mama Magesa tukaabudia nyumbani kwake kwa muda fulani. Na baadaye tukaondoka, tukapewa eneo fulani, tukajenga jengo, tukaanza kuabudia pale. Na tulipokuwa tunaabudu mahali pale, bado shida ilitufuata. Na si wengine, ni wale ambao hawapendi Ukristo, ni wale ambao hawapendi injili ihubiriwe. Lakini nakwambia ndugu mpendwa, huwezi kuzuia injili ikahubiriwa. Injili ni jito kubwa. Ukiziba hapa inatokea hapa, ukiziba hapa inatokea hapa, baadaye inabomoa, inasonga mbele. Haleluya! Na pale penyewe wakatufanyia mambo mabaya sana. Kwa mara ya kwanza wakavunja kanisa langu, wakaiba viti vyote. Nikasema hakuna shida, hata chini tutakaa, tutaabudu Mungu. Nikachonga viti vya mbao tukaweka. Kilichotokea ni kibaya zaidi. Watu wabaya wakaja wakachoma moto kanisa langu, wakachukua mafuta ya petroli wakamwaga ndani ya kanisa zima. Na mtu aliyekuwa anahusika alikuwa na fedha, ndio maana aliweza kupata mafuta mengi. Wakamwaga ndani ya kanisa, wakawasha moto. Wenyewe mashahidi, mnajua mambo hayo. Kanisa lile likawaka moto. Na baada ya hapo hawakuchokea hapo, wakaendelea na kutufanyia mabaya. Ndipo miezi miwili, mwezi mmoja baadaye, wakatega mabomu kwenye eneo la kanisa. Mbinguni akamfuata duniani. Alipokuja duniani, Yesu akaanza kusema, oh, nakumbuka wakati ule wa mapambano ya Idi Amin Dada na rais wetu wa Tanzania, Tanzania na Uganda, wakati wanapigana, namkumbuka baba wa taifa miaka ya 70 na nikiwa bado kijana, wakati Nyerere anatangaza kupambana na Idi Amin, alisema maneno haya, alisema Idi Amin amevamia Tanzania, amevamia Kagera, ameipiga Kagera, ameteka kipande cha Nchi yetu. Sasa huyu jamaa tumewaambia Umoja wa Mataifa wampigie kelele, wamenyamaza. Tukawaambia walau wamzomee tu waseme hilo, wamenyamaza. Oh, Nyerere akatangaza vita, akasema sasa tunayo kazi moja, ni kumpiga Nduli Amini. Tunayo kazi ya moja, kumpiga Nduli Amini. Nilikuwa naona wale vijana wale mgambo wanatembea huku wana morali kama Masai, wanapiga kelele, Idi Amini apigwe, wanasema apigwe, Idi Amini apigwe, apigwe. Ah, oh haleluya! Ngoja nikwambie. Na baadaye Nyerere akasema maneno matatu ya kwamba huyu Nduli Amini sababu ya kumpiga tunayo, kwa sababu amevamia, na nia ya kumpiga tunayo, na uwezo wa kumpiga tunao. Haleluya! Ndivyo Yesu alivyokuja. Alipomwona shetani akamwambia, nimekuja mimi komando, umewavamia Watanzania, umewavamia watu duniani, umeleta dhambi, wanadamu wanateketea, wanaharibika kwa sababu yako shetani. Nimekuja mwenyewe kupambana nawe. Yesu naamini ya kwamba alimwambia kwamba wewe shetani, uwezo wa kukupiga ninao, kwa sababu nina nguvu kuliko vitu vyote, na sababu ya kukupiga shetani, Yesu akasema anayo, kwa sababu shetani amevamia Watanzania, amevamia watu wa Tuamoyo, amevamia watu wa Kigamboni, ameharibu maisha ya watu. Akasema ya kwamba na nia ya kumpiga tunayo. Yesu akaja duniani akaanza kupambana na shetani, wakaanza kumtafuta ili wamuue, wakamkataa kama unavyomkataa wewe, wakamkataa kama unavyomkataa wewe, wakamtafutia namna ya kummaliza ili asiendelee. Maana Biblia inasema kwamba Yesu alipokuwa duniani alikuwa akitenda mema, na kila alipokwenda Yesu alitenda mema. Yesu akipita hapo, ujue kuna jambo jema linakwenda kufanyika. Ndio maana tukutoka tumeanza mkutano huu, Yesu anapita hapa kila siku na watu wanapona, watu wanaokoka, watu wanabarikiwa, kwa sababu Yesu alikuwa ni mtenda mema, hata sasa anatenda mema. Oh, waganga wa kienyeji, enyi waganga wa kienyeji, ngoja niwaambie, tumetoboa mifuko yenu. Watu hawaendi kwa waganga wa kienyeji, wanakuja kanisani wanapona kwa jina la Yesu. Haleluya! Hakuna kupeleka mbuzi, hakuna kuku mweusi, hakuna kikonokono, hiyo ni kwa jina la Yesu peke yake. Wale waganga wa kienyeji biashara ikaanza kuharibika. Walipoona biashara inaanza kuharibika, wakatafuta namna ya kumuua Yesu, ndipo wakamtengenezea mashitaka ya kumuua Yesu, wakamtengenezea mashitaka ya kumuua Yesu. Baadaye wakamkamata Yesu mwana wa Mungu, wakamkamata, wakafunga miguu, wakafunga mikono, wakapigilia msalabani. Yesu akapigiliwa msalabani, Yesu akauawa, wakidhani ya kwamba kumuua Yesu ni kumaliza kazi, kama vile wale watu wajinga waliodhani ya kwamba kuchoma kazi kanisa ni kumaliza kazi, kumbe ndiyo mwanzo wa kazi. Haleluya! Kumbe ndiyo mwanzo wa kazi. Wakadhani kumuua Yesu wamemaliza, wakamua Yesu. Yesu akamua. Na Biblia inasema kwamba Yesu aliutoa uhai wake yeye mwenyewe, na alipoutoa, mtu anayetoa kitu anaweza kukirudisha. Yesu akautoa uhai wake, na alipotoa uhai wake hakwenda huko na huko, alikwenda kuzimu kwa baba wa shetani, kwa Lusiferi, kwenda kumtafuta. Unajua unapopigana tafuta likomando, ukiweza likomando wamekwisha. Yesu akamtafuta, akajua komando ni Lusiferi, na Lusiferi nyumbani kwake ni kuzimu, huko chini kwenye giza. Lakini ngoja nikwambie, siku ile Yesu anakwenda kuzimu, Lusiferi yuko kule chini. Ghafla akaona ardhi inapasuka, ardhi inapasuka, akaona ufa toka juu duniani mpaka kuzimu. Na baada ya kuona ule ufa, akaona kitu cha ajabu, akaona nuru ya ajabu, mwanga unaingia kuzimu. Kuzimu haijaona mwanga, haijasikia habari za mwanga, leo wanaona mwanga. Ni kwa nini? Kwa sababu nuru ya ulimwengu ameshuka, nuru ya ulimwengu ameshuka. Haleluya!
Shuka huko, mwana wa Mungu akaanza kupambana. Siku tatu Yesu anapambana kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Alipigwa kwa ajili yako. Yesu hakuwa na dhambi, alipigwa kwa ajili yako. Dhambi zetu ndizo zilizomfanya Yesu apigwe. Yesu alisimama kama wakili badala ya sisi, alibeba matatizo yetu, alibeba dhambi zetu, akapigiliwa msalabani. Na anasema ya kwamba magonjwa yameachwa msalabani, mauti yameachwa msalabani, dhambi zimeachwa msalabani. Yesu alichukua vyote akaenda navyo msalabani, akapigiliwa, akaviacha kule. Sasa anakwenda kuzimu kutafuta ushindi. Ndipo siku ya kwanza Yesu anapambana na mapepo kuzimu, siku ya pili anatambana na mapepo kuzimu. Huku duniani wakatangaza, wakasema yule mjanja alisema siku ya tatu atafufuka. Walidhani Yesu ni mtu wa mazingaumba. Hapana, Yesu ni supernatural power. Haleluya, haleluya. Wakasema nendeni mkalinde kaburi, wasije kaja wanafunzi wake wakamchukua wakasema amefufuka. Wakaenda wakalinda kaburi, wakalinda kaburi. Ngoja nikwambie, huwezi kuzuia. Siku ile Yesu amepambana kuzimu, amemshinda shetani, amenyang'anya funguo za kuzimu, za magonjwa, akabeba. Yesu ametoka akiwa mshindi kule kuzimu, anakuja duniani. Siku ya tatu anakuta mlango umeviringishiwa jiwe kubwa ili asitoke. Lakini Baba wa mbinguni alipoona mtoto wake komando ameshinda, anarudi na ushindi, anarudi na medali. Baba Mungu akasema hapana, nitaondoa lile jiwe. Akamtuma malaika Gabrieli kutoka ikulu ya mbinguni, akaja duniani kwenye lile kaburi alilozika Yesu, akachukua lile jiwe malaika yule akaliondoa, akaliondoa, akaliviringisha. Biblia inasema kwamba aliliviringisha, akaliondoa, akalikalia, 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 akalikalia. Jioni ya leo Yesu yuko mahali hapa kuviringisha matatizo yako na kuyakalia na kuyaharibu na kuyaangamiza. Haleluya! Oh, wale walinzi mabausa waliokuwa wanalinda kaburi, Bwana hakuwa Mungu, Bwana hanaga mambo mazito mazito, akawatia usingizi, wakalala fofofo. Mabausa wamelala fofofo. Yesu mwana wa Mungu akatoka akaenda zake. Asubuhi kina mama Mariamu, Salome na Magdalena wakaenda kaburi kuangalia mwili wa Yesu. Wakafika mahali pale, lile jiwe liko wazi, wanachungulia ndani, mwili wa Yesu haupo. Wale malaika wale wa mama wakamwona malaika, wakamwangalia. Malaika akawaambia, enyi wa mama, mnatafuta nini? Mbona mnamtafuta aliyefufuka katika wafu? Amefufuka, yu hai leo, yu hai leo, yu hai leo. Ngoja nikwambie, wako watu wanasema ya kwamba Yesu wala hajafa wala hajafufuka, yuko mtaani mpaka leo. Nasema kalagabaho, huyo ni Yesu wa kwako wewe. Yesu wangu alikufa akafufuka, yu hai leo. Haleluya, haleluya. Na alipotoka kule Yesu akatoka na mamlaka yote, na mamlaka ile akatugaia, akatupa kina Kaganga. Maana Biblia inasema kwamba baada ya kushinda, Mungu Baba alimkirimia mwanae jina lile, jina lile jamani, jina lile, jina lile, jina lile kuu, jina la ajabu, jina lipitalo majina yote. Jina la Yesu natangaza hadharani, linapita majina yote duniani, liwe jina la mfalme, liwe jina la sultani, liwe jina la nabii. Yesu jina lake ni juu ya majina yote. Haleluya. Akapewa jina la Yesu kwamba ni jina la ajabu. Ndio maana kwa jina hilo mapepo yanaondoka. Hatujakemea mapepo kwa jina la hilizi, ila kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Yesu amekuja duniani kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kwa nini hutaki kuokoka? Kwa nini huachi dhambi? Na watangazia vijana, watoa watu wa moyo, wale wanaovuta bangi, najua hampendi Kuvuta bange kwa sababu wengi wameishia gerezani. Mnavuta bange kwa sababu shetani amewakamata. Na kuambia jioni ya leo, njoo Tuamoyo uwanja wa swala. Yesu atakufanya uache dhambi. Hiyo bange utaona kama mavi ukija kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tumepewa mamlaka, tumepewa ushindi, tumepewa uweza. Yesu anaokoa, Yesu anaokoa, Yesu anaokoa. Haleluya. Lakini huyu Yesu baada ya hapo akapaa mbinguni, na kabla hajapaa aliwaambia wanafunzi wake, na kwenda kuwaandalia makao, kisha nitarudi tena nije kuwachukua. Haleluya, haleluya. Ni maneno ya ajabu. Yesu anasema anakwenda kuandalia makao, halafu anarudi. Maneno hayo utayapata kwa nabii gani? Utayapata kwa mtume gani? Kwa sababu wote walikwenda hawajarudi na hawana mpango wa kurudi, lakini Yesu wetu atarudi. Na ndio nataka kuambia jioni ya leo ya kwamba Yesu alikufa, akafufuka, akapaa mbinguni, lakini Yesu atarudi. Yesu atarudi. Yesu atarudi. Watu wa moyo, Yesu atarudi. Sasa hivi atakapokuja haji kama masikini tena, haji wa kuonewa tena. Hakuna atakayempiga makofi, hakuna atakayempiga mkuki, maana atakuja akiwa na nguvu na uweza na mamlaka. Haleluya, haleluya. Ile nguvu ambayo Mungu alimkirimia mwanae, akampa nguvu, akampa mamlaka, akampa jina lipitalo majina yote, na si jina tu, akasema ya kwamba kupitia huyo Yesu, kupitia jina hilo, kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Na si kila ulimi tu, kila goti litakunjwa mbele za Yesu, liwe goti la mzungu, liwe la Muharabu, liwe la Mwafrika, liwe la Mtanzania, liwe la Muhehe. Biblia inasema kila goti litakunjwa mbele za huyu Yesu siku atakaporudi. Yesu atarudi, Yesu atarudi. Ewe mwanadamu, nakwambia ndugu yangu, maisha yanayoisha ni maisha ya muda mfupi sana. Huelewi hivi wewe, hujakaaga ukauliza watu wanakufa kila siku wanakwendaga wapi? Hujajiuliza? Leo ngoja nikwambie, kuna maisha mengine baada ya kufa. Kuna maisha mengine baada ya kufa. Tena baada ya kufa mwanadamu ataishi milele. Lakini kimbembe ni wapi utaishi milele? Motoni au mbinguni? Ndio maana kuletea habari njema ya kwamba njia ya kwenda mbinguni ni moja tu. Yesu ndiye njia, sio njia peke yake. Yeye ni kweli, sio kweli peke yake. Yeye ni uzima wa milele. Haleluya, haleluya. Mwanadamu baada ya kufa utakwenda wapi? Ni njia mbili tu, motoni au kwenye uzima wa milele. Na motoni ni wale wote watendao dhambi. Unatamba sasa hivi miaka 30 tu, unatamba duniani, unatamba duniani, unajiita eti wewe kidume. Kidume ndio nini bwana? Mwanaume ni Yesu peke yake aliyeshinda vita. Haleluya. Huyo mimi ndiye naweza kuita kidume. Haleluya, haleluya. Miaka 30 unaharibu mambo yako, unafanya dhambi, umesahau Mungu. Yaani wewe umesahau kabisa kama utakufa. Nakwambia kifo kipo. Ukitaka kuamini kama utakufa, wenzako wote wamezikwa chini, tumewazika. Angalia lipua lako, kama linaangalia juu wewe hufi, lakini kama lipua linaangalia chini, kifo ni chako, kifo ni changu. Cha msingi cha kufanya ni kupatana na Yesu, ni kupatana na Yesu, ni kupatana na Yesu, ili ukifa uende salama, ili ukifa uende salama. Jamani, Yesu atarudi. Jamani, Yesu atarudi. Yesu atarudi. Yesu atarudi. Hebu Tuamoyo, Siloamu, njoo mara moja. Yesu atarudi jamani. Yesu atarudi. Mwanadamu, tengeneza maisha yako, dunia isikuharibie, uende motoni kwa sababu ya ulevi. Jamani, pombe tu ikupeleke motoni, uende motoni kwa sababu ya bange. Bange vijana wangu ikupeleke motoni kwa sababu ya bange. Vingine sigara, sigara tu ikupeleke Motoni, sigara, wengine uchawi. Hebu acha. Injili inahubiriwa ya kwamba Yesu anasamehe, Yesu anaokoa, na huyu Yesu atarudi tena. Ngoja nikwambie, kurudi kwake vijana watakuimbia, watakueleza atarudi namna gani, lakini Biblia inasema ya kwamba atashuka na mawingu, atashuka na mawingu, atashuka na mawingu, atashuka na mawingu. Ona jeshi kubwa la malaika likimsindikiza duniani, huku akina Kaganga kama bado hatujafa tunajiandaa kumlaki pale hewani. Haleluya, haleluya, atashuka na mawingu. Ngoja nikwambie, wakati fulani nilipanda ndege kubwa sana na kwenda Amerika kupitia Uholanzi, tukabadilisha ndege nyingine pale Amsterdam. Ile ndege ilikuwa ni kubwa sana, ina ghorofa moja, unaingia hivi halafu unapanda juu, unaingia tena hivi. Ni ndege kubwa, likisimama hapa bawa lake liko kule. Nilipanda hiyo ndege, na ni ndege pekee ambazo zinakwenda juu sana. Haya mawingu unavyoona umbali yalipo mawingu, basi zile ndege tulipita mawingu, halafu mawingu tunayaangalia chini kama tunavyoangalia juu, chini kama tuko mbali. Sasa wakati tunashuka Los Angeles, nikaanza kufikiria kule kule mawinguni, nikakumbuka Yesu alisema atarudi na mawingu. Hebu Yesu, kama inawezekana nichukue juu kwa juu huku huku niondoke. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini si hayo tu, Biblia inasema kwamba siku ile parapanda ikilia, kila kitu kitasimama ili kanisa lichukuliwe, wateule lichukuliwe. Hakuna kitu kitakachonizuia Kaganga nisiondoke. Kama mlinizika mkaniwekea na nondo, nondo zitaachia, ni mlaki Bwana hewani. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama nilikuwa naendesha hali ya ile pale, hali ya nitaiacha, nitachomoka, sitapita wapi na kwenda. Haleluya. Kama ulikuwa unaendesha treni, yule dereva ataacha treni akaondoka. Nikaanza kufikiria hii ndege imebeba watu zaidi ya 400. Hawa watu hawa, kama Yesu atarudi sasa hivi, halafu kimbembe ni kwamba dereva rubani au ameokoka. Hebu pata picha. Bwana dereva hata kubali kushusha Los Angeles, maana akishafika tu dereva anaachia ndege anakwenda. Ndege mame watu itaporomoka, itakuwa kazi. Heri uokoke leo, heri uokoke sasa. Wakagongee visa uje hapa, hakuna shida. Haikuwezekana. Ndivyo itakavyokuwa. Wewe unakataa kuokoka. Yesu ndiye passport, Yesu ndiye passport, Yesu ndiye passport. Haleluya. Yesu atarudi. Karibu parapanda Italia. Fanya haraka.
Haleluya.
Parapanda Italia wakati Yesu anakuja.
Ni siku ya furaha, parapanda itakapolia, wateule wote kwenda.
Weka vizuri huo mziki.
Haleluya. Parapanda itakapolia kutukusanya wateule wote pande nne za dunia hii. Parapanda itakapolia kutukusanya wateule wote pande nne za dunia hii. Parapanda
Parapanda Italia kutukusanya wateule pande nne za ulimwengu.
uking'ang'ania
Uking'ang'ania dhambi utaachwa, hatutaonana tena.
aya bye.
Bye bye. Parapanda Italia kutukusanya wateule pande nne za ulimwengu.
Uking'ang'ania
Uking'ang'ania dhambi baba utaachwa, hatutaonana tena. Yeah, bye bye. Parapanda Italia wakusanya watu wote duniani. Utakuwa wapi wewe mwanadamu? Hakuna kupiga chenga siku ile.
ndugu yangu, mwamini Yesu utaokoka, utaokolewa wewe na nyumba yako. Ndugu yangu, mwamini Yesu utaokoka, utaokolewa wewe na nyumba yako. Parapanda
Parapanda Italia kutukusanya Tutaonana tena. Yeah, bye bye. Parapanda italia kutukusanya wateule pande nne za ulimwengu. Uking'ang'ania dhambi, ye utabaki, hatutaonana tena. Yeah, bye bye.
Ni siku ya furaha, siku ambayo wateule wa Bwana watamwona Yesu akishuka toka mlima wa Sayuni.
Ndio atashuka na mawingu.
Ndipo kwa pamoja tutaungana na kuimba wimbo wa Musa. Oh, ni furaha hakika. Haleluya. Twende. Ah. Oho, wateule wote tutakwenda naye Yesu. Wateule wote tutakwenda kumlaki Bwana Yesu.
Wateule wote watakwenda, walioacha dhambi wanakwenda.
Haleluya.
Wateule wote tutakwenda naye Yesu, wateule wote tutakwenda kumlaki Bwana Yesu.
Wateule wapendwa wangu, nasema wateule mbinguni, ndugu zangu,
Wateule wote tutakwenda naye Yesu, wateule wote tunakwenda kumlaki Bwana Yesu.
oh, nasema wateule tuliokoka wote, oh, yeah.
Wateule wote tutakwenda naye Yesu, wateule wote tutakwenda kumlaki Bwana Yesu.
Wenye dhambi hawaendi, wavuta bangi hawaendi, lakini wewe uliyemwamini Yesu utamlaki mawinguni.
Hawaendi wenye dhambi, wavuta bangi hawaendi. Ndio,
Makahaba hawaendi, wavuta bangi hawaendi, lakini mimi na wewe tuliomwamini Yesu hea. Haleluya, wateule
wateule wote tutakwenda,
mbinguni, naye Yesu.
wateule wote tutakwenda kumlaki Bwana Yesu.
Oh, nasema wateule,
Wateule wote tutakwenda,
wateule, jamani, jamani, oh, kina mama kaza mwendo,
twende kina mama, tutakwenda naye Yesu.
oh, wapendwa, oh, twende sasa.
Wateule wote tutakwenda kumlaki Bwana Yesu.
Ndugu yangu uliyeokoka, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwa taji yako ya uzima.
Shika sana, usiache baba.
Usiogope majaribu, Bwana Yesu anarudi, utafutwa machozi mama. Ho, ho. Nasema wateule, wateule mama, ndugu zangu, oh, yeah.
Wateule wote watakwenda wateule wote watakwenda kumlaki Bwana Yesu.
Wachungaji wote kaza mwendo, ndugu zangu,
Wateule wote tutakwenda naye Yesu. Wateule wote tutakwenda kumlaki Bwana Yesu.
vijana wote,
Wateule wote tutakwenda naye Yesu.
haleluya,
Wateule wote tutakwenda kumlaki Bwana Yesu.
tutacheza kihaya. Haya, chakula, chakula, chakula kwa Yesu, kwa Yesu. Nasema wateule, oh, haleluya.
Wote tutakwenda naye Yesu. Wateule wote tutakwenda kumlaki Bwana Yesu.
Sema tena wateule wa Bwana, wateule wa Bwana.
Wateule wote tutakwenda naye Yesu. Wateule wote tutakwenda kumlaki Bwana Yesu.
Makofi kwa Yesu.
Biblia inasema ya kwamba Yesu atarudi. Ndio maana tunahubiri Injili. Tunawapenda watu wa moyo, hatupendi muangamie. Tunaandaa mkutano mkubwa kwa gharama kubwa ili wewe usiende motoni. Na jioni leo tumekwambia ya kwamba hakuna mlevi atakayekwenda mbinguni, hakuna kahaba atakayekwenda mbinguni, hakuna mchawi atakayekwenda mbinguni, hakuna mvuta bange atakayekwenda mbinguni, hakuna changudoa atakayekwenda mbinguni, hakuna mchawi atakayekwenda mbinguni, hakuna malaya atakayekwenda mbinguni. Hakuna jambazi atakayekwenda mbinguni. Hakuna fisadi atakayekwenda mbinguni. Hakuna mtu mwenye dini ambaye hajamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wake atakayekwenda mbinguni. Maana tumepewa jina moja tu litupasalo kuokolewa kwalo, nalo ni jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Haleluya, haleluya. Jioni ya leo, kwa nini uende motoni wakati Yesu anaokoa? Kwa nini uende motoni wakati Yesu anahubiriwa? Kwa nini uende motoni? Hebu siku ya leo kataa dhambi, kataa uchafu, njoo upatane na huyu Mungu ili ukifa ufe salama, uende peponi, uende mahali pazuri, uende salama, uende salama. Tuliokoka Bwana hatuna mashaka shaka, ndio maana tunaserebuka. Maana haleluya, wewe unaendelea na ulevi na uchawi na uchafu, una wasiwasi. Hii ni habari njema ya kwamba acha dhambi uende mbinguni, acha dhambi uende mbinguni, au sivyo endelea na dhambi zako uende motoni. Maana kuna wakati neno la Mungu linasema kwamba ukishahubiri watu wakakataa, anasema kwamba haya basi, wenye kufanya dhambi waendelee kufanya dhambi, wenye kumtii Mungu na kuwa watakatifu waendelee kuwa watakatifu. Kimbembe siku ya hukumu, kimbembe siku ya hukumu, kimbembe siku ya hukumu. Wakati parapanda itakapolia, na itakapolia, Yesu ndiye atakayetoa maagizo kupiga parapanda na kwambia Yesu ndiye atakayehukumu ulimwengu, na vitabu vyote vinakubali kwamba Yesu atahukumu ulimwengu. Na wale pengine wanasema kwamba Isa ibn Maryam ndiye alama ya kiyama. Haleluya, haleluya, haleluya. Jioni ya leo, acha dhambi, tubu dhambi. Sina ugomvi na mtu, mimi na ugomvi na shetani tu anayekuendesha na mambo mabaya, anayekusababisha kwenda motoni. Mimi ugomvi wangu na shetani, na kutaka wewe uende mbinguni, usiende motoni. Jamani, huyo mtu ni mbaya jamani. Piga shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya. Acha dhambi, acha dhambi, acha dhambi. Mche Mola wako, mche Mungu wako. Dunia inapita na vitu vyote vinapita, kila kitu kitapita, magari yatapita, hawa wanawake uliokuwa nao utaondoka, utawaacha. Nyumba nzuri utaondoka, utaacha. Gari nzuri utaondoka, utaacha. Baada ya kufa, nimesema kwa mwanadamu ataishi milele. Utaishi wapi milele kama ni mwenye dhambi? Motoni milele. Jamani, mimi nimenawa mbele zenu, watu wa Tuamoyo, nimenawa. Ukitenda dhambi ukifa leo, wala usingojee mswalie mtume aje mtu akusalie wewe utoke uende mahali ukalale mahali pema peponi. Hakuna kulala pema mahali pema peponi kama hujaokoka. Biblia yangu inasema saa ya wokovu ni sasa, saa ya wokovu ni sasa, saa ya wokovu ni sasa, saa ya kupatana na Mungu ni sasa, ni sasa. Nyie watu wa namna gani? Lili jamani, naliona ni lilevi, limekufa likiwa lilevi, limekufa likiwa jambazi, limekufa likiwa kahaba, halafu leo unaliombea, oh, kalale mahali pema peponi, oh, kalale mahali pema peponi. Na wale wenye hela ndio kabisa, televisheni zote zitatangaza akalale mahali pema peponi. Ngoja nikwambie, kalagabaho mnyarukolo. Haleluya, haleluya. Mungu, umesikia lini Mungu anaangaliaga TV hata asikia akakulaza mahali pema peponi? Ngoja nikwambie, ukitaka ukalale akalale mahali pema peponi, ndio kama hivi. Ukitaka mtu akalale mahali pema peponi, habari ndio hii. Ni mwite kwanza, mhubiri injili kama inavyohubiriwa. Yaani amekufa akiwa mlevi, mzinzi, kahaba. Cha kwanza omba Mungu afufuke aje tena duniani na ulevi wake ule ule na uzinzi wake ule, afufuke. Ukiweza kumwombea akafufuka, akishafufuka mwambie ya kwamba Yesu anaokoa, acha dhambi, acha ulevi. Akipiga magoti akampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi, akatubu dhambi, akimaliza akitoka pale anamwambia nenda kaburini, utalala mahali pema peponi. Haleluya! Huo ndio utaratibu.
Jioni ya leo natamani kuona wale watu wanasema ya kwamba mimi nataka kupatana na Mungu leo. Usingoje kufa, usingoje. Ukifa na dhambi wewe ni motoni, wala hatubembelezi, wala hatupepesi, wala hatujangani. Injili yangu imenyoka, injili yangu imenyoka, injili yangu imenyoka. Walevi hawaendi mbinguni, wachawi hawaendi mbinguni, makahaba wanakwenda mbinguni, watenda dhambi wote sehemu yao ni kwenye ziwa la moto milele. Unaharibu maisha ya milele kwa maisha ya miaka 30. Kwa nini jamani? Kitu kidogo. Leo watu wa Tuamoyo mgeukie Mungu. Watu wa Kigamboni mgeukieni Mungu jamani. Saa inakaribia. Mwisho wa dunia hauko mbali jamani. Mwisho wa dunia umekaribia. Ukitaka kujua kama umekaribia, angalia mambo yanayotokea katika ulimwengu wa sasa. Ni mambo ya ajabu, ni mambo ya kutisha. Watu wanabaka mpaka paka, mtu anambaka paka mpaka anakufa. Hii ni dalili ya kwamba mwisho wa dunia umekaribia, mwisho wa dunia umekaribia, mwisho wa dunia umekaribia. Utakuwa wapi wewe mwanadamu? Utakuwa wapi wewe mwanadamu unayekamata dunia? Umemwacha Mungu. Tunahubiri habari njema, unazihaki. Mimi nakwambia utayakumbuka maneno yangu haya ninayokuambia, lakini wakati huo hutakuwa na nafasi tena. Ndio maana amesema kwamba kila goti litakunjwa kwa Bwana Yesu siku hiyo, lakini halina maana. Hakuna kusamehewa tena, hakuna kuinjili tena. Saa ya kusamehewa ni sasa. Ukikosea jioni ya leo umeharibikiwa ndugu yangu. Jioni ya leo, jioni ya leo ni saa ya kuokoka, ni saa ya kupatana na Mungu wako, ni saa ya kuomba msamaha, ni saa ya kuomba rehema, ni saa ya kuamini Yesu. Na mimi nahubiri hadharani, Yesu anaokoa, Yesu anasamehe. Uzuri wa Yesu anasamehe, anasamehe dhambi zako zote, hata kama ulikula nyama za watu na nyingine ziko kwenye sufuria kule nyumbani. Ukiokoka Yesu anasamehe, Yesu anasamehe, Yesu anasamehe, Yesu anasamehe, Yesu anasamehe. Alikufa kwa ajili yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako nikuombe. Na mtumishi wa Mungu atapanda hapa kukutakia rehema. Usikubali kuondoka kama ulivyokubwa. Kwa nini uende motoni? Kwa nini uondoke na dhambi wakati Yesu anasamehe hapa bure? Hakuna atakaye kuuliza umefanya nini, kwa sababu Mungu anajua. Kuna wengine wanajidanganyaga, anakwenda kwa mtu fulani. Mtu fulani ametenganishwa na kaubao namna hii. Na kaubao. Yuko kule mtu fulani, mtu mwingine yuko hapa anamwambia ninatubu dhambi zangu. Alafu anamwambia niambie umefanya nini? Anasema nimezini. Umezini mara ngapi? Mara 5. Hivi kweli umezini mara 5 tu kweli wewe? Nimeiba mara ngapi? Mara 3. Nimekutukana mara ngapi? Mara ngapi? Mara ngapi? Mara ngapi? Mara ngapi? Mara ngapi? Sasa zile dhambi ambazo kuzitaja anazisamehe nani? Ndio maana sisi tukija hapa hatukuulizi dhambi, kwa sababu Mungu ndiye anayejua dhambi zako zote, yeye atakusamehe bure. Haleluya. Alafu huyu unayemhesabia dhambi huyu anakusamehe, na yeye atahesabu dhambi kwa nani? Hebu nikwambie ukweli, kubali sikubali, anayeondoa dhambi, anayesamehe dhambi ni Yesu peke yake, kwa sababu Yesu peke yake ndiye aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Na wasubiri, wasaidieni watu walio mbali. Njoni hapa kwenye eneo hili, naomba acheni viti. Njoni. Naomba mje. Acheni viti. Jamani, wasaidieni watu hawa, watu wazuri. Wasaidieni waje hapa mbele. Wasaidieni wasogee hapa mbele. Yaani wakae mbele ya viti. Viti viwe nyuma ya umati huu wa watu. Sogea kabisa mbele, sogea kabisa mbele. Sogea kabisa mbele. Tupeleke kidogo. Narudi, narudi. Atakaweza kuendeleza hiyo. Kutoka mbali. Sasa unisai. Sogea. Sasa narudi.
Watu wako mbali, tusogee karibu hapa. Acheni vile viti na wasaidieni watu wasogee jamani, watu wa Mungu. Saidieni kuwafanya watu wasogee hapa karibu hapa. Wasaidieni wasogee huko, waelimisheni waje. Hao ni watu wazuri, wanahitaji kuelekezwa tu.
Sasa
Nyingine. Nalikuwa kondoo aliyepotea. Hamjui zote? Hamjui zote? Haya, anzisheni wimbo mnaojua nyie.
Alipo Yesu yote
Sawa. Bado hamjasogea kwa kweli. Naomba msogee. Sogeni.
alipo Yesu yanawezekana.
Wanza wa mbele sogea mpaka kwenye hapa, sogeni. Walioko kuna walete huko. Karibu.
Alipo Yesu
Alipo Yesu, Yesu yote.
yote
Bado hamjasogea. Sogea karibu, sogea karibu.
Yesu
Nyie vijana, hebu wasogezeni watu, saidieni. Saidia watu wasogee hapa.
alipo Yesu
Yesu yote yanawezekana. Alipo Yesu, Yesu yana. Bado sogea, endelea kusogea, sogea ka, sogea, sogea. Ulioko mbali na kusubiri njoo. Yanawezekana. Alipo Yesu, Yesu yanawezekana. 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 Alipo Yesu yanawezekana. Asante. Karibu baba,
Ukiwa umesimama hivyo,
tutaendelea.
fumba macho yako, nyamaza kimya,
Punguza sauti ya vyombo.
shusha mziki kidogo, wanja mzima tujue tuko mbele za Yesu huyo anayehubiriwa. Hebu ukiwa umetulia kabisa, mtu asikusemeshe wala usizungumze, maana kuzungumza mbele ya Mungu wakati yeye anazungumza nalo ni kosa. Nyamaza kimya, tulia. Ukiwa umetulia hivi, umesikia injili ikihubiriwa, injili ambayo haikwepi, injili inayozungumza ukweli, injili ambayo ina nia nzuri na wewe. Injili hii ya aina hii zimekuwa haba sana.
Adimu.
Watu wengi hawahubiri ukweli sasa, kwa sababu wanahubiri kwa ajili ya faida zao. Lakini ukiona injili kama hii inahubiriwa, ujue anayehubiri ana nia nzuri na wewe, na kuna jambo zuri unataka ulipate.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo ni wakati wa kuheshimu sana na kuona nimepata kitu cha gharama na cha thamani. Kwa hiyo usipoteze muda unaposikia injili kama hii, injili ambayo inakutakia uzima, injili ambayo inataka uingie mbinguni, injili ambayo inataka uwe na ulinzi mkubwa juu ya mapepo, majini, uchawi na mambo mengine. Kwa hiyo ni injili iliyokamilika. Ukiwa umetulia hivyo, yuko mtu mmoja hapa ambaye anasema, mtumishi wa Bwana, mimi katika waliotajwa wa kwenda mbinguni mimi simo, kwa sababu maisha ya mtu anayajua mwenyewe. Hapo uliposimama siri zako zote unazijua. Lakini mtumishi wa Bwana amesema wakati huu bado iko neema, neema bado ipo, haijafungwa.
Kwa kunipokea katika jina la Baba na la Mwana
Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ninaomba na kushukuru.
na la Roho Mtakatifu, ninaomba na kushukuru.
Kama ni mwili mzima, weka tu mkono wako kwenye moyo. Usiogope kushika sehemu inayouma. Kama ipo inayouma, wewe shika. Na wengine wote wote ambao upo hapa. Alafu twende tukaombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Tazama watoto wako hawa ambao wako hapa.
Yes. Katika jina la Yesu.
Inawezekana wewe unaona zaidi ya sisi.
Katika jina la Yesu.
Inawezekana yako mateso yamejificha.
Katika jina la Yesu.
Inawezekana wako pepo wanaokamata maisha yao.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo tunaachilia moto juu ya miili yao.
Yesu mponyaji. Katika jina la Yesu.
Wewe pepo uliyetesa maisha yao, wewe pepo uliyeumiza miili yao, wewe pepo uliyeumiza viungo vyao, wewe jini Makata, wewe jini Supiani, wewe jini Maimuna, wewe jini Anzura, wewe jini Sharifu.
Yes. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Haya, chomoka kwa huyu mama, chomoka kwa huyu binti, chomoka kwa huyu kijana, chomoka kwenye mifupa yake, chomoka kwenye ngozi, chomoka kwenye matumbo, chomoka kwenye viungo vyake, kwenye tumbo, toka ndani yake kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yes. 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 Yes.
Moto Yesu, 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 moto Yesu.
Yes. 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 Yes.
Choma takataka zote, takataka zote, takataka zote, takataka zote, takataka zote, moto, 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 moto,
Yes. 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 Katika jina la Yesu. Achia. Aya, achia. Aya, achia. Achia, achia, achia. Achia. Ondoka. Ondoka. Haya, ondoka kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Toka. Toka, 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 toka. Haya, ondoka. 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 Ondoka.
Roho yoyote ya shetani, roho yoyote ya shetani, toka kwenye viungo hivi, toka kwenye mwili huu, toka kwenye mwili huu, toka, toka kwa jina la Yesu.
Ondoka. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ewe jini, ewe pepo, ondoka. Achia mtu huyu. Achia. Katika jina la Yesu.
Naachilia moto juu ya binti mdogo huyu.
Katika jina la Yesu. Piga kelele ondoke.
Wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, haya, haya, haya,
Toka. Toka. Toka, toka.
uliyefunga maisha yake, uliyefunga maisha yake, uliyefunga maisha yake, uliyefunga maisha yake.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Haya, chomoka, chomoka kwenye masikio, chomoka, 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 toka.
Asante Bwana. Asante. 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 Bwana akuponye. Bwana akuguse.
Yesu akusafishe, Yesu akusafishe, Yesu akuponye kwa jina la Yesu.
Moto katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Msogeze mbele hapa, msogeze mbele. Msogeze mbele hapa. Msogeze, msogeze mbele.
Naachilia moto, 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 naachilia moto.
Katika jina, msogeze mbele hapa. Ndio, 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 ndio. Katika jina la Yesu. Haya, ondoka, toka, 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 toka.
Toka pepo, toka jini, toka uchawi, toka roho ya kuzimu.
Haya, ondoka, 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 toka, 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 toka.
Rabo shakata. Yesu, tazama, namleta baba huyu mikononi mwako, naomba nguvu yako juu yake, naomba uweza wako juu yake, naomba utukufu wako juu yake, kuanzia kwenye utosi kichwa chake mpaka kwenye nyayo.
Ondoka, ondoka, ondoka. Achia. Haya, achia, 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 achia. Toka sasa, toka, toka. Toka kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka.
Moto wako, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ndio, toka, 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 toka. Ondoka, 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 ondoka. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes. Rabo shakata rikorobosai ikorabosai.
Haya, maliza, malizika, malizika.
Yesu, asante kwa ajili ya mtoto wako huyu.
Funga kinywa uondoke, funga kinywa uondoke, toka.
Kwa jina la Yesu, kila mpango wa shetani, Bwana Yesu umefanya operation, endelea kufanya operation, umefanya operation, endelea kufanya operation.
Haya, ondoka, ondoka, ndio. Haya, bye bye, bye bye, bye bye, kwa heri. Haya, ondoka, toka, toka.
Yale yote yaliyomtesa yasionekane tena, yale yote yaliyomsumbua yasionekane tena, katika jina la Yesu.
Haya, toka, toka, ondoka, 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 ondoka. Unatoka, utatoka, toka, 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 toka.
Bwana, nazidi kumweka kwenye mikono yako, kwenye nguvu yako, kwenye uweza wako. Na ya pepo chini, roho ya kuzimu isiwepo.
Ndio. Yes, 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 yes.
Bwana Yesu, namleta mama huyu mikononi mwako, naachilia nguvu yako kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nyayo za miguu yake.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Toka roho ya kuzimu, toka pepo, toka jini, toka uchawi, toka roho ya shetani usiwepo.
Ndio, asante. Yes, asante. Katika jina la Yesu. Yes, ondoka, ondoka sasa, ondoka, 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 ondoka
Bwana Yesu, namleta binti huyu mikononi mwako, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Haya pepo, haya pepo, haya pepo, haya pepo, pepo, pepo chini, pepo chini, pepo chini, pepo chini, nakupiga, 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 nakupiga.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Haya, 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 pigwa.
Mtu huyu anafunguka sasa katika jina la Yesu,
Piga, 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 piga. Choma moto, choma, choma, choma.
katika jina la Yesu.
Choma moto, choma moto. Ungua, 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 ungua. Moto, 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 moto.
Baba Mungu uliye mkuu mno, Baba huyu yuko mikononi mwako, unajua tabu na shida, unajua jambo gumu lililo ndani yake.
Yes. Rabo shakata.
Wewe unasema hakuna jambo lililo gumu usiloliweza, ukaweze kwa mtu huyu Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Yesu, asante kwa ajili ya mtoto wako huyu. Naachilia moto wako, naachilia moto wako, naachilia moto wako, naachilia moto wako kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nyayo za miguu yake, kwa jina la Yesu.
Yale yanayokuzinga toka, achia mtu huyu, achia, achia, achia.
Uponyaji ukawe juu yako. Natangaza kufunguliwa kwako. Natangaza ushindi kwako. Natangaza uponyaji katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Hautapungua kutenda. Ubarikiwe Yesu. Utukuzwe Yesu. Uinuliwe Yesu. Upewe sifa Yesu. Asante Masia.
Yes. Asante.
Naomba nitoe tangazo hili kabla ya wachache tu kutoa ushuhuda wachache tu kwamba kesho kuanzia saa 10 tupo kanisani hapo hapo. Watu wote na wenye shida mbalimbali, wenye matatizo mbalimbali, tunaendelea na maombezi pale. Ndio tutaomba vizuri sasa, maana pale kuna utulivu, alafu tunafundisha, unaelewa ni nini ambacho kinakutesa na unapata silaha pia ya kuendelea kupingana na hayo. Kwa hiyo kanisani ukija utapata mafundisho na utaombewa vizuri, alafu upate silaha za kuweza kukukinga. Na hapa sasa naomba nimpe mtu mmoja tu, nadhani kwa sababu muda umeisha, umekwenda, alafu hali ya hewa sio nzuri, atuambie huyu mama mmoja tu, kwa sababu huyu ndo ambaye alikuwa na janga moja tu. Kwa hiyo huyo tu ndo aseme. Mama, hebu sogea hapa. Mama, sogea hapa. Huyu mama alikuwa na janga la ajabu. Siku naona amekuja kwa mara ya kwanza, amekuja akiwa mjamzito. Na siku tunataka kumuombea, nilikuwa nawaza huyu mama akianguka chini, hilo tumbo lake kubwa itakuwaje? Tukajua ni mjamzito. Sasa atueleze kidogo kwa kifupi, Yesu amemtendea nini? Hebu karibu mama, ongea tu bila kuogopa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina naitwa Mwajuma.
Ehe.
Nilikuja hapa na changamoto.
Ndio.
Nilikuwa na mimba hewa.
Ehe.
Tumbo langu lilikuwa kubwa.
Ndio.
Nikasema hapa siendi kliniki mpaka nipime.
Ehe.
Nilivyoenda kuchukua kipimo cha mimba nikaonekana sina.
Ehe.
Kwa hiyo nikasema hapa nitapata wapi kanisa hiyo kaniombee, maana tumbo ni kubwa. Nafanya kama mtoto anacheza tumboni. Sasa siku ya kongamano, siku ya pili, kama roho inanisukuma, kuna ambaye anaenda uwanja wa swala kwa rafiki yako.
Ndio. Ndio.
Ami nikaja nikamkuta hayupo. Lakini sasa akasema ngoja niondoke, lakini nilikuwa njiani kama kuna roho inaambia we nenda kwenye maombi. Nikasema kama kuna maombi hebu kwa niende. Nikaja, nilivyokuja nikakaa. Kukaa lile anavyoomba baba, lile tumbo linazidi kuwa kubwa, linazidi kuwa kubwa. Alivyosema tu nyoka tumboni toka, mimi nikaanguka. Nilivyoanguka, nilivyonyanyuka pale tumbo hamna.
Hebu piga makofi na vigelegele. Kumbe lilikuwa ni nyoka. Unaona watu wanabeba manyoka kwenye matumbo. Kwa hiyo maombi aliposema tu nyoka tumboni toka, au sehemu yote toka, akaanguka chini. Alafu joka likatoka, likujulikana limeelekea wapi, na tumbo likafyatuka likaondoka. Si unamuona alivyo sasa? Hebu ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Amen. Mungu akubariki. Kesho, kesho, kesho usikose. Saa 10. Saa 10 kesho usikose. Mungu akubariki sana. Pastor, nikurudishe umalizie. Karibu sana.
Jamani, awali ya yote ni lazima tuwashukuru sana viongozi wetu wa serikali ya mtaa wa Tuamoyo. Kwa kweli ni watu wazuri, wanatupenda, hawana ubaguzi wa dini. Sisi wote wanatuhesabia kama ni raia mmoja na wanatujali. Na nawashukuru kwa sababu kwanza wamepitisha barua zetu zote za kuomba vibali vya mkutano. Lakini si hayo tu, uwanja huu unamilikiwa na CCM, serikali ya mtaa wa Tuamoyo. Wametupa ruhusa wa kuutumia kwa siku 8 na salama. Lakini pia niwashukuru watu wa Tuamoyo, kwa kweli mkutano ni wa tofauti. Wakati tunaanza kuhubiri mikutano hapo zamani, tulikuwa hatutoki salama hapa. Mimi nilishawahi kupigwa ya iviza hapa hapa uwanjani hapa pale kwenye mtule. Lakini nashukuru Mungu safari hii hakuna aliyetutukana, hakuna aliyetudhihaki, hakuna aliyetunyoshia kidole. Kwa kweli Mungu wa mbinguni awabariki watu wote wa Tuamoyo. Na ninawaahidi kama kanisa la Tuamoyo kuwaombea watu wote wa Tuamoyo, haijalishi ni dini gani, lakini tutakuombea. Na pia tutaiombea serikali yetu ya mtaa, serikali yetu ya kata na serikali yetu ya Tanzania.
Amina.
Kwa kweli tunashukuru sana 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 sana.
Amina.
Tunaomba tusamehe wale ambao tumewakwaza kwa kuwepo mahali hapa. Leo tunamaliza na tutaanza kufungua jukwaa hili. Hili jukwaa hili inawezekana mpaka kesho asubuhi ndio tunamaliza kulifungua. Kwa hiyo mpaka kesho asubuhi. Asante sana, asante sana. Baba, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya majirani ambao wametusikiliza kwa utulivu. Asante kwa ajili ya majirani ambao wametuvumilia hata katika mapungufu yetu, wametuvumilia. Asante kwa viongozi wetu wa serikali ya mtaa. Baba, bariki viongozi hawa, bariki uongozi, bariki maisha yao. Asante kwa uongozi wa serikali ya kata, kijiji, wilaya, mkoa na taifa. Mungu ukawaangalie na kuwatunza. Ninakushukuru Baba tunapoahirisha mkongamano hili. Ninakushukuru sana Mungu Baba, katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Asante, asante, asante.
Vijana wa Tuamoyo wa kanisa hili, kanisa mwenyeji, tusogee hapa karibu na madhabahu. Vijana wote, vijana wote wa kanisa hili la Tanzania Assemblies of God Tuamoyo, wote tusogee hapa karibu na madhabahu. Usiondoke kama ni vijana wa mahali hapa, sogea katika hii madhabahu. Wote, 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 wote. Asante.
Kuja kukusifu milele na kupenda Jehova Shammah, tumekuja kukusifu.